To sing your praises.
Wewe ni mfalme wa falme tena, hakuna kama wewe, hakuna kama Mungu. Mtu mmoja aseme haleluya, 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 Jehova. Amen, amen, haleluya, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, amen. Hebu mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako asubuhi ya leo.
Ndio, ndio, ni kweli Bwana Yesu, asubuhi ya leo Bwana tumesogea kwenye madhabahu yako, maana tuna haja na wewe, tuna kiu na wewe Bwana. Sema nasi asubuhi ya leo kwa namna ambavyo umekusudia Bwana, na sisi tuko tayari, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema Bwana, Bwana wa mabwana. Kuna wengi ambao walipenda kuiona asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, lakini wengine wameshindwa, wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa, wengine wamekufa, wengine wako mahospitalini, wengine wako magereza. Lakini mimi Bwana, mimi Bwana, tuna nini sisi Bwana tulichokupa? Kuna jambo gani jema tulilofanya mbele zako? Tunagundua hapana, ni neema yako ambayo umeimimina asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema, tuko tayari Bwana, sema nasi kwa namna ambavyo umekusudia. Sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana. Ninaifungua anga, ninaifungua ardhi Jehova, ninapotea mimi, wewe ukaonekane. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema, tufunike, tufunike asubuhi ya leo. Sema nasi na ubadilishe maisha yetu. Amen. Amen. Asante, asante, asante. Amen. Basi kaa kwenye uwepo wa Mungu. Na wakati unakaa, fungua kitabu cha Marko. Fungua kitabu cha Marko, Injili ya Marko mlango wa 4. Injili ya Marko mlango wa 4 na ule mstari wa 35. Maneno ya Mungu yanasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. 39. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Twende ule mlango wa 5 kwenye mstari wa, tuangalie ule mstari wa 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, ukawahubiri mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tuangalie tena pale pale kwenye mstari ule wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, wakamwendea Yesu wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Amen. Tutaangalia kichwa kinachosema tuvuke mpaka ng'ambo. Tuvuke mpaka ng'ambo. Asubuhi ya leo tunakutana na maneno haya ya Mungu kwenye kitabu hichi cha Marko. Bwana Yesu amefika pembezoni mwa bahari, makutano makubwa yakamkusanyikia kwa namna ambavyo waliziona ishara na miujiza mingi ambayo Bwana Yesu aliifanya hapo mwanzo. Akafanya ishara kubwa na miujiza mengi na makutano yakazidi kuongezeka. Kwa kadri makutano yalivyozidi kuongezeka, Yesu ndipo akawaambia wanafunzi wake, haya na tuvuke mpaka ng'ambo. Haya na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu ndiyo aliyeanzisha ile safari ya kuvuka kwenda ng'ambo. Basi Yesu akaingia ndani ya chombo. Yesu akaingia ndani ya chombo pamoja na wanafunzi wake ili kuanza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo. Alipoingia ndani ya chombo na kuanza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo, kitendo cha Yesu anaanza kuondoka, hakuondoka peke yake. Biblia inatuambia na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Katika ile safari ya Yesu kuanza kuvuka kwenda ng'ambo, Yesu hakuvuka peke yake, hapana. Yesu alikuwa kwenye chombo kimoja, na alipoanza safari ya kuondoka kwenda ng'ambo, na vyombo vingine vikaanza kuongozana na Yesu. Ndio maana Biblia inasema na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Vilikuwa pamoja naye wapi? Katika safari ya kuvuka kwenda ng'ambo. Kila mtu ana ng'ambo yake. Kila mtu ana ng'ambo yake. Leo unaweza ukawa ni mgonjwa, uko hoi kitandani, lakini kesho kuna ng'ambo yako ambayo ikifika ni ya uzima. Leo unaweza ukawa uko kwenye uchumi mdogo au uko kwenye madeni, lakini kuna ng'ambo nyingine ya kutokuwa na madeni. Leo unaweza ukawa uko kwenye nyumba ya kupanga, hiyo ni ng'ambo moja, lakini kuna ng'ambo nyingine ya kujenga na kumiliki nyumba yako. Kila mtu ana ng'ambo yake. Kila mtu. Unaweza ukawa ni mwanafunzi leo, upo shuleni, hiyo ni ng'ambo moja, lakini hautaendelea kuwa shuleni milele. Utafika mahali utamaliza masomo. Unapomaliza masomo, hiyo ni ng'ambo nyingine. Kwa hiyo kila mtu ana ng'ambo yake. Sasa safari ikaanza. Yesu yupo kwenye chombo kimoja na wanafunzi wake, anaanza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo na vyombo vingine vinakwenda pamoja naye. Katikati ya safari ndipo unaona inatokea zoruba. Wakati inatokea zoruba, Yesu alikuwa amelala, amejilaza kwenye mto. Ile zoruba ikakipiga kile chombo. Ile zoruba ikakiletea vurugu kile chombo. Wakati ninapitia maandiko haya, kuna kitu kimoja ambacho kikanishangaza kidogo. Yesu anavuka kwenda ng'ambo pamoja na wanafunzi wake na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Lakini wakati zoruba inatokea, unaona Biblia inabadilisha usemi. Haisemi ikakipiga kile vyombo, ikakipiga kile chombo na vyombo vingine vilivyokuwa naye, bali Biblia inatuambia ikakipiga kile chombo. Yesu yupo kwenye chombo kimoja na vyombo vingine viko. Ni kwenye bahari ile ile, ni muda huo huo ambapo Yesu anavuka na vyombo vingine, lakini ni muda huo huo Zoruba inatokea inakipiga chombo, vile vyombo vingine vinabakia salama, vile vyombo vingine haviguswi. Biblia imetubadilishia lugha hapa. Yesu anakuwa pamoja na vyombo vingine, lakini zoruba inakipiga kile chombo alichokuwepo Yesu. Nikajiuliza hapa ni nini? Na wakati ule kama tungepata nafasi ya kuwauliza watu wa vyombo vingine, jamani, ni nini kimetokea? Wakati wakina Petro wanahangaika, wakati wanafunzi wa Yesu wanahangaika juu ya ile zoruba, tungepata nafasi ya kuuliza vile vyombo vingine vilivyokuwa pamoja na Yesu, wao wangekuambia ni shwari. Hawakuiona ile zoruba, hawakuona chochote, hawakuona bahari imechafuka. Wao wangekuambia ni shwari. Kwa nini? Kwa sababu zoruba ile haikupiga na vyombo vingine. Ilikipiga kile chombo alichokuwepo Yesu. Biblia inataka kutuambia nini hapa? Unapookoka, unambeba Yesu ndani. Unapombeba Yesu ndani, zoruba nyingi unaweza kukutana nazo katika maisha. Na zoruba ambazo anakutana nazo mtu aliyeokoka ni tofauti na zoruba ambazo anakutana nazo mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo usiwe na shida unapoona zoruba nyingi ziko upande wako, jua ni kwa sababu umembeba Yesu ndani. Ndio maana mashambulizi yanakuja. Likitoka hili, shambulizi hili linakuja. Ni kwa sababu umembeba Yesu ndani. Ni kwa sababu ya Yesu ambayo yupo ndani yako. Ndio maana kila chombo alichokuwepo Yesu kinapigwa na zoruba, alafu vyombo vingine viko shwari. Sasa unapoendelea unaona wakina Petro wanaanza kulia, wakina Petro wanaanza kusononeka. Kila mmoja alilia kwa namna ambavyo anajua yeye. Kila mmoja alisononeka, alihuzunika kwa namna ambavyo anajua yeye. Nikajiuliza swali. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Nusu ya wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwatoa kwenye ziwa lile lile Genesareti. Walikuwa ni wavuvi wa kina Petro, walikuwa ni wavuvi wa kina Yakobo. Hizi zoruba walizizoea. Hizi zoruba walizoea kuziona kwenye maji usiku wakati wakiwa wanavua samaki. Lakini angalia, zoruba hii inatokea, Petro yule yule aliyezoea kupambana na zoruba, Petro yule yule aliyezoea kupambana na mawimbi, lakini zoruba hii inamfanya Petro alie. Kwa nini? Kuna mashambulizi mengine yanaweza yakaja kwenye maisha yako, alafu ghafla ukajikuta unasahau ile professional ulionayo, unasahau ule uzoefu ulionao. Kuna zoruba nyingine. Ndicho kilichotokea kwa kina Petro. Wavuvi wa miaka mingi, wavuvi wa miaka yote, wanacheza kwenye ziwa lile lile, wanapana na mawimbi ya aina zote, lakini zoruba hii inawafanya wakina Petro waisahau ile professional waliokuwa nayo mwanzoni. Baada ya kupambana na mawimbi kama mwanzoni, wanaanza kulia, wanakata tamaa. Kuna zoruba nyingine zinakuja kwenye maisha, alafu unasahau ile professional ulionayo. Twende kwenye ule mstari wa 39. Baada ya mapambano mengi ya wanafunzi wa Yesu na ile zoruba, ndipo unaona Yesu anaamka. Alafu Yesu anapoamka, moja kwa moja anafanya mambo mawili pale. Jambo la kwanza, Yesu anaukemea ule upepo. Anapoamka anaukemea ule upepo. Alafu baada ya kuukemea ule upepo, jambo la pili, anaiambia bahari kwa upole, anaiambia mawimbi kwa upole, nyamaza. Alafu yale mawimbi yananyamaza. Wakina Petro wakati wanalia, walikuwa wakiona upepo, walikuwa wakiona ile zoruba, wakiona ukubwa wa mawimbi. Lakini Yesu alipoamka, yeye aliona zaidi, aliona nyuma ya yale mawimbi. Wakati wale wanaona upepo mkali, wanaona zoruba kali, Yesu anaamka, anatazama kilichopo nyuma ya ule upepo, kilichopo nyuma ya ile zoruba. Na kilichopo nyuma ya ule upepo kilikuwa ni nini?
Ng'ambo ya pili kulikuwa na mtu amefungwa kwenye makaburi, alikuwa na mapepo, yuko kule kwenye makaburi. Kwa hiyo Ibilisi alijua Yesu ndiye alikuwa amebeba majibu ya yule mtu aliyekuwa makaburini kwa miaka mingi. Kwa hiyo alijua huyu Yesu nikimwacha akavuka mpaka ng'ambo ya pili, atakuja kutoa majibu ya huyu mtu aliyekaa makaburini kwa miaka mingi. Watu wakahangaika kwa namna ya kibinadamu kutoa majibu, wakashindwa, wakamfunga kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu, wakijua watatoa suluhisho, watatoa majibu ya yule mtu, lakini wote wakashindwa. Kwa hiyo Ibilisi alijua yule mwanaume anayekuja amebeba majibu ya huyu Mgerasi hapa makaburini. Kwa hiyo ili asifike kwenye ng'ambo ya pili ya kutoa majibu, kwa hiyo ndipo kuzimu ikaachilia upepo ili kukipiga kile chombo, ili kuhakikisha kile chombo kinapotelea pale pale katikati ya ziwa. Ndiyo maana Yesu anapoamka hashughuliki na mawimbi. Anapoamka moja kwa moja anaukemea upepo. Kwani nyinyi watu wa Dar es Salaam mpo na bahari hapa, mnajua hakuna mawimbi pasipo na upepo. Lazima upepo upige kwanza baharini ndipo mawimbi yatokee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii kama tunaenda pamoja. Hakuna mawimbi pasipo upepo. Sasa unaona Yesu anapoamka anakwenda kwenye chanzo, chanzo cha ile zoruba, chanzo cha yale mawimbi kilikuwa ni nini? Ulikuwa na upepo, na nyuma ya ule upepo hakukuwa na nguvu ya kawaida, kulikuwa na manguvu ya giza ambayo ndipo yalikuwa yanausukuma ule upepo. Kwa hiyo Yesu anapoamka moja kwa moja anakiambia kile chanzo, ewe upepo nyamaza. Alafu kile chanzo kinanyamaza. Alafu chanzo kinaponyamaza, anaigeukia bahari kwa upole, anageukia mawimbi kwa upole, anayaambia tulia. Mawimbi yanatulia. Kwa nini asiyakemee mawimbi? Kwa nini asikemee bahari? Anakemea kwanza upepo, kwa sababu upepo ndicho chanzo kilichosababisha yale mawimbi. Nataka nikwambie nini ndugu mpendwa, kuna matatizo mengine ambayo unapitia leo, kuna zoruba nyingine ambazo unapitia leo. Ili hizo zoruba ziweze kuisha na kuondoka, ni lazima ujue kushughulika na chanzo. Ni lazima. Usipojua namna ya kushughulika na chanzo, wewe utahangaika kupambana na mawimbi, wewe utahangaika kuyazuia mawimbi, utahangaika kuyazuia mawimbi. Na nikwambie, hata uhangaike kuzuia mawimbi kwa miaka mingapi hautaweza. Lakini unaposimama na kushughulika na chanzo, ukipiga chanzo, mawimbi yenyewe mawimbi yenyewe yananyamaza, maana umeshughulika kwanza na chanzo kinachoachilia hicho zoruba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo lazima tujue kila tatizo ambalo tunapitia, jifunze kushughulika na chanzo, jifunze kupiga chanzo. Ukipiga chanzo kikinyamaza, mawimbi yenyewe yananyamaza. Usishughulike na mawimbi, shughulika na chanzo. Shughulika. Unapopiga chanzo, mawimbi yenyewe yananyamaza. Unaposhughulika na chanzo, kisukari kenyewe kinanyamaza. Unaposhughulika na chanzo, magonjwa yananyamaza. Maana kuna magonjwa mengine yalianzia kizazi cha nne. Kwa hiyo usipojua kubonyeza kule kwenye kizazi cha nne, hata vizazi vinavyoendelea vitapita kwenye magonjwa yale yale. Hata kizazi kinachoendelea utapita kwenye mateso yale yale aliyopita bibi, yale yale aliyopita babu. Kwa hiyo ili tusifike huko, lazima tushughulike na upepo, lazima tushughulike na chanzo na chanzo. Unaposhughulika na chanzo, mawimbi yenyewe yananyamaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anafika ng'ambo ya pili. Anapofika ng'ambo ya pili, ndipo unaona anamfungua yule Mgerasi, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa amebeba Majibu ya tatizo la yule Mgerasi. Yeye ndiye alikuwa amebeba majibu. Yeye ndiye alikuwa amebeba majibu. Serikali ilishindwa, waliishia kumfunga pingu, hawakutatua tatizo la yule mtu. Yesu pekee ndiye aliyekuwa amebeba majibu. Mpendwa katika Kristo, mpendwa katika Kristo, hapo ulipo, ukifanikiwa kufika ng'ambo ya pili, unakwenda kutoa majibu ya wale watu wengine ambao walikuwa wameshindwa. Mahali ambapo watu wengine walihangaika, mahali ambapo watu wengine waliteseka, wewe ambaye umepata neema ya kuingia kwenye ibada hii asubuhi ya leo, nikutangazia hapo ulipo, baada ya kutoka hapa, popote unapoelekea, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ofisi, kawe mtu ambaye utaachilia majibu pale ambapo wengine wameshindwa, pale wengine ambapo wamechoka. Hao ni wao, lakini wewe hautashindwa hapo. Wewe bahari haitakuzuia, maana wewe umebeba majibu, na unapokwenda kuiachilia hiyo majibu, nchi yenyewe lazima ikatikisike, lazima ikashangae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Lazima kuwe na utofauti ya Wakristo waliookoka, ya Wakristo wanayesali na Wakristo ambaye hawajaokoka, na Wakristo ambao ni wa Jumapili mpaka Jumapili, akiingia kanisani Jumapili mpaka Jumapili nyingine. Sisi lazima tuwe watu wa majibu. Pale ambapo watu wanashindwa, sisi ndo tunainukia hapo, sisi ndo tunatokezea hapo, wewe unaibukia hapo, alafu unaachilia majibu. Na unapoachilia majibu, watu lazima wakabarikiwe, watu lazima wakakutafute. Yawezekana kwenye eneo lilopo kuna biashara 100 kama hizo, lakini asubuhi ya leo nikutangazie, hata kama ziko 100, ya kwako ikatoe majibu ya tofauti. Haleluya na haleluya. Lazima tutangaze, waimbaji wa kwaya, kwaya kuu, hata kama kwaya za note ni ziko 800, nyie lazima mnaposimama mkatoe majibu yale ambayo wengine wameshindwa. Tarumbeta likipulizwa watu wamuone Jehova, lazima likatoe majibu. Praise na kwaya vijana, unaposimama kuimba usiimbe kama wengine, usitazame kama wengine. Wakati wengine wakishughulika na mawimbi, sisi tunapiga chanzo, tunagusa chanzo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndipo unaona Yesu anamfungua yule Mgerasi kwenye ule mstari wa 15. Sielezei ile habari ya nguruwe, nataka nielezee baada ya wale nguruwe kuzama, ndipo unaona wale wachungaji wanakwenda kutoa taarifa mijini na vijijini juu ya habari ya kile ambacho kimetokea. Sasa angalia watu wanapofika pale, wametoka mjini, wametoka vijijini, wanapofika pale wanamuona Yesu na wanafunzi wake, alafu wanamuona na yule Mgerasi yuko pale. Wanashangaa, wanashangaa. Jambo ambalo walishangaa, kuna mambo mawili ambayo wanayashangaa pale. Jambo la kwanza, Biblia inatuambia wakashangaa kuona akili zake zimerudi. Jambo la pili, wakashangaa kumuona amevaa nguo. Wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakashangaa. Na sisi asubuhi ya leo tunatangaza wazi wazi, mchana kweupe, ni muda wa kwenda kuishangaza dunia. Lazima ni muda wa kwenda kuishangaza dunia. Wale waliotuloga wakachukua akili zetu wakazifanyia kazi, hao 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 watakuwa wa kwanza kushangaa, watakuwa wa kwanza kushangaa. Haleluya!
Watashangaa na macho, wataona haitoshi, watafungua na mdomo pia, watashangaa, watashangaa. Huu ni muda wa kuishangaza. Ndio maana unaona leo madhabahu hii inahubiria dunia, na kuna mahali ambapo tunaenda hii mega church, watu watashangaa, watashangaa, watashangaa kwaya, watashangaa uimbaji, watashangaa. Haleluya! Hii ndio muda wa kuwashangaza. Asubuhi ya leo tunatangaza sasa, pale walipokuzuia, acha Jehova akawashangaze, akawashangaze. Yawezekana walikukamata mahali wakajua pale mbele anaenda kufa. Asubuhi ya leo hakuna mauti hapo, watakuona, watashangaa. Ya. Walioiloga biashara, waliologa huduma, walioua, hao lazima, lazima, lazima ipo transformation asubuhi ya leo kwenye ulimwengu wa roho, lazima wakashangae. Haleluya! Yule mtu akamwambia Yesu, tafadhali ninaomba nifuatane na wewe. Yesu akamwambia hapana, tafadhali nakusihi, rudi, rudi, rudi kijijini kwenu, ukawaambie watu mambo ambayo Yesu amekutendea, ukahubiri habari hizi. Ghafla unaona anaingia katika mji wa Dekapoli. Dekapoli kalikuwa ni kamji kadogo, kamji cha wavuvi, hakukuwa na kanisa pale. Anapoingia ghafla ghafla unaona anaanza kuhubiri habari za Yesu. Unaona anaanza kuhubiri habari za Yesu, tubuni na kubatizwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wakaanza kuulizana, wa masokoni wanaulizana, wa vilabuni wanaulizana, walioenda wapi mijini wanaulizana, huyu si ndiye yule kichaa? Huyu si ndiye yule kichaa? Anasema ndio, ila hayo yote mimi sijui, ninajua jambo moja, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Akaanza kupiga injili, anahubiri mjini, anahubiri vijijini. Akawa ndiye mchungaji wa kwanza kwenye ardhi ya Dekapoli kuanza kuhubiri, ardhi ambayo wavuvi walijaa, ardhi ambayo uchawi ulijaa, ukamhamisha ukampeleka makaburini, lakini akawa ndiye mchungaji wa kwanza kuihubiri Dekapoli. Jehova akupe neema yaliyoshindikana kwa wengine, kwako yakawezekane, kwako yakawezekane, na hata kuwepo wa kukuzuia. Kwa jina la Yesu ninatangaza, kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya mbinguni, ninatangaza asubuhi ya leo, ninatangaza tangazo, tangazo, ninatangaza asubuhi ya leo, popote walipokuzuia wakafikiri utafia hapo, hakuna tatizo lisilo na tarehe ya kuexpire. Kila tatizo, nisikilize vizuri, kila tatizo lina tarehe yake ya kuexpire. Hilo tatizo ambalo umekutana nalo kwenye maisha yako asubuhi ya leo, tarehe yake ya kuexpire imefika, imefika. Hautakaa tena kwenye makaburi, maana kwenye makaburi sio pako, sio pako, wewe pako ni madhabahuni. Lazima usimame hapa umwimbie Jehova, lazima usimame hapa utangaze matangazo. Oh, ya. Yawezekana umelala kitandani kwa miaka mingi, asubuhi ya leo hayo makaburi yanakuachia, yanakuachia. Yupo Jehova aliyeacha maelfu ya watu, aliyeacha makutano kwa ajili ya wewe mtu mmoja. Hapa ndipo unaona sasa thamani ya yule mtu mmoja. Yesu akaangamiza manguruwe mengi kwa ajili ya mtu mmoja, kwa sababu jamii ikimtazama inaona ni kichaa wa makaburini, mahali pake ni makaburini. Lakini Yesu akimtazama anaona huyu anatakiwa awe madhabahuni, amepoteza muda wa kutosha pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono namna hii, tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kazi ya ibilisi ni kupindisha ndoto za watu. Kazi ya ibilisi ni kuachilia mateso. Ulikuwa unatakiwa ubosi wa kampuni, lakini wanakufinya mahali, wewe unaendelea kuteseka hapo. Ulikuwa unatakiwa umiliki ya supermarket fulani, lakini wanaendelea kukubana hapo ili uendelee kukaa kwenye uchumi. Asubuhi ya leo hilo tatizo tunalitangazia tarehe yake ya kuexpire ndiyo leo, ndiyo sasa. Washindi wangepiga makofi. Piga, piga, piga. Ngeukia wa kushoto wa kulia, mwambie kila tatizo lina tarehe ya kuexpire. Kila tatizo lina tarehe ya kuexpire. Haleluya, haleluya. Acha kuzimu isikie, acha mapepo yasikie. Tumekaa makaburini, inatosha. Enough is enough. Haya, inuka, nenda kwenye ndoto zako, nenda kwenye maono yako, nenda, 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 nenda. Washindi wapige makofi, wapige. Haleluya. Hatutakaa tena kwenye makaburi, kwenye makaburi sio mahali petu. Mahali petu ni madhabahuni pakuja kumtukuza Jehova. Mahali pako ni ule ubosi uliokuwa ukiuendea. Mahali pako ni ile biashara kubwa uliokuwa ukiendea. Hatukai tena makaburini, makaburini, makaburini sio petu, sio pangu, mimi kwangu ni kwenye ndoto kubwa. Haleluya. Amen. Tusimame juu. Simama. Simama. Jesus. Nyanyua tu mkono wa kushoto, weka kwenye kifua, alafu wa kulia nyanyua juu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia Bwana, umesema na mimi Bwana, nimekusikia, nimekuelewa. Bwana Yesu, nina ng'ambo yangu. Ingawa sasa hivi ninapita kwenye hii hali ngumu, lakini ninajua Bwana, nina ng'ambo yangu, ng'ambo ya kuinuliwa, ng'ambo ya kufanikiwa, ng'ambo ya kuinuka tena, ng'ambo ya kuinuka tena, ng'ambo ya uzima, ng'ambo ya afya nzuri, ng'ambo ya kicheko. Bwana Yesu, ninaomba Bwana, nimekaa kwenye hali hii, inatosha sasa, inatosha sasa. Kama Bwana ulivyomkumbuka yule Mgerasi kwenye makaburi na ukaona Bwana mahali pake hapakuwa makaburini, bali mahali pake palikuwa ni kwenye madhabahu. Bwana Yesu, yawezekana kuna mahali ambapo wewe unataka niende, kuna mahali ambapo umeiandaa kwa ajili yangu, kuna ng'ambo ambayo Bwana wewe unataka niende. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo Bwana, maadamu nimekanyaga madhabahuni pako, ninaomba Jehova uachilie hiyo neema ili niende kwenye ng'ambo yangu, ili niende kwenye ng'ambo yangu, ili niende kwenye ng'ambo yangu. Haya, hebu omba, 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 tamka neno katika ulimwengu wa roho, tamka neno, tamka neno. Yawezekana uko hapa lakini kuna magonjwa yanakusumbua. Ukitoka kwenye ugonjwa huu unaingia huu, ukitoka kwenye tatizo hili linaingia hili. Hiyo ni ng'ambo, hiyo ni ng'ambo, hiyo ni ng'ambo. Asubuhi ya leo hebu ipige hiyo ng'ambo, piga hiyo ng'ambo, ng'ambo iliyokuzuia, hiyo ng'ambo, kila aina ya ng'ambo ya magonjwa, kila aina ya ng'ambo ya kukataliwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe ng'ambo, ewe ng'ambo, ninakuamuru sasa, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa damu ya Yesu, niachie, achia, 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 achia maisha yangu, achia, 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 katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila aina ya vyanzo, kila aina ya mavyanzo yote, mavyanzo ya magonjwa toka kwenye ukoo, mavyanzo ya umaskini toka mahali fulani, popote ambapo hivyo vyanzo vimeachiliwa kwa ajili yangu, asubuhi ya leo ninavipiga, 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 ninaachilia moto, huo moto wa madhabahu, huo moto, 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 moto.
Ukashughulike kwenye hiyo vyanzo, huo moto, moto ukatembee, moto wa Roho Mtakatifu ukatembee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, ninatoka kwenye hiyo ng'ambo, ng'ambo ya makaburi, ninatoka, ninakwenda kwenye maono yangu, ninakwenda kwenye ndoto zangu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Unaweza kukaa.
Siku zote. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana katika ibada yetu tena, lakini ahimidiwe Mungu ambaye amesema nasi na tuvuke mpaka ng'ambo, na Mungu atufikishe kwenye ng'ambo yetu. Hayupo atakayekufa katika mawimbi yanayopitia, lakini Bwana akuvushe mpaka ng'ambo. Amen. Na tumpigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Na sasa wapo ndugu zetu ambao wanamtolea Mungu shukrani katika ibada hii. Taimba wimbo nambari ya 295 fungu la kwanza, wawe wamekuja hapa mbele.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.